Hey guys, mambo. Leo nitaonyesheni namna ya kupata duara zuri kwa ajili ya kaimati zako, na nitawafundisha pia namna ya kutengeneza. Hizi ni kaimati za sukari nje. Okay, kaimati za shira. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Okay, kwa kwanza kwenye bakuli lako utaweka vikombe vitatu vya unga wa ngano. Baada hapo nitaweka na amira. Amira sikuweka nyingi, niliweka kijiko cha chai cha amira, then nikaweka corn flour. Corn flour robo kikombe, sio lazima lakini napendeleaga sana hivyo. Nikaweka na sukari vijiko vitatu, kwa sababu hizi kaimati zitakuwa na sukari nje, sio lazima kuweka sukari ndani, lakini mimi napendelea. Nikaweka pamoja na iliki na kijiko kimoja cha mafuta ya kula. Then nitachanganya hivyo vitu vyote kwa pamoja kwenye bakuli. Then nitaanza kuweka sasa maji. Unaweza ukatumia maji, unaweza ukatumia tui la nazi, unaweza ukatumia ama maziwa, lakini kwa leo mimi nilikuwa na maji tu, kwa hiyo nikatumia tu maji. Kwa hiyo naweka kidogo, then nachanganya, naongezea tena kidogo hivyo mpaka utakapopata mchanganyiko ambao ni sahihi. Na mchanganyiko ambao ni sahihi ni huu hapa, kwa sababu sitaki mchanganyiko unaochuruzika sana, kwa sababu nitatumia vifuko. Okay, sitatumia mkono wala kijiko, nitatumia vifuko. Baada ya hapo ukishachanganya vizuri, naanza sasa kuchapa kwa kutumia mkono wangu. Kuna muda nasikiaga uvivu kuchapa, lakini naonaga kwamba ukichapa kaimati vizuri na mkono pia ndo inafanya yani kaimati ziwe laini, mchanganyiko nao uwe vizuri. Kwa hiyo lazima nikimaliza kuchanganya ni uchape na mkono. Kisha unaosha tu mikono yako vizuri, then unauchapa. Baada ya hapo utaufunikia vizuri, utaweka pembeni kwa ajili ili uumuke. Then ukishaumuka baada ya kama dakika 30 tu, hauchukui hata muda. Ukishaumuka utaufunua tena vizuri, then nitauchapa tena pale ili kutoa hayo kama bubbles bubbles au mapovu mapovu, okay? Then nitauchapa. Baada ya hapo nitauweka sasa kwenye mfuko. Mfuko nitakaotumia ni hizi piping bags za icing sugar, zile za watu wanaopamba keki wanazijua. Ni kwa zinaitwa piping bags, ni za kurembea keki wanapowekea icing sugar na kuchora. Hivyo ndio vifuko nitakavyotumia, ndio nitaekea ule mchanganyiko sasa. Ukishaweka kwa mchanganyiko utaukata kwa chini na mkasi, duara ambalo sio kubwa sana. Utaweka mafuta jikoni, atapata moto. Huo ndo mkasi wa jikoni. Huu ni mkasi wa jikoni jamani, ambao unautumiaga kama unagaga hii channel unaofahamu. Then nitaanza kufanya hivyo, unaminya tu, unakata haraka haraka hivyo, unakaza mkono hivyo, unaminya, unakuwa unakata, hautachafuka mikono wala na shape za kaimati zako zitatoka very nice, yani zitatoka ziko perfect, duara zuri. Itakuwa sio perfect sana, lakini duara itakuwa zuri na wewe mwenyewe utakuwa hujachafua mikono. Kama tunavyojua kaimati zilivyo zinachotoga sana sana vizuri na mikono. Baada ya hapo mimi nikiwa naendelea kule kuchanganya kaimati, mnaziona kwa kule nyuma, na kuwa naanza kutengeneza shira. Maana shira nayo inanichukuaga muda kidogo. Kwa naanza kutengeneza shira hivyo, naiacha iendelee kuchemka. Kama mnavyoona sasa kaimati hapo zimeshapata karangi fulani hivi cha golden brown. Kwa hiyo kinachofuata utazitoa. Mmeziona shape zake ziko zina uwiano, pia duara linaeleweka, lina mapembe sana. Unajua kaimati zina tabia kuwa na mapembe mengi sana. Kwa hiyo right now hazina mapembe sana. Okay? Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii, na please ukiitumia usisahau kunitag Instagram, pia usisahau kucomment. Okay, niliwaambieni hizi ni kaimati za sukari nje ama za shira ya nje. Kwa hiyo kinachofuata kama mnavyoona hapo shira imekuwa tayari. Kitakachofuata nitazimimina zile kaimati huko kwenye hiyo sufuria. Jitahidi iwe ni sufuria kubwa, alafu utazichanganya vizuri hivyo. Utazichanganya hivyo vizuri. Sitazichanganya mpaka ile sukari ianze kuwa nyeupe, nitazimimina tu hapo hapo kwenye sahani. Utaimimina kwenye sahani ama kwenye sinia. Hivyo then kaimati zako zinakuwa ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, kama umependa haki ama idea hii, please ningependa kujua hapo kwenye comment section. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.